Bwana, tutazame ule mchezo namna ambavyo ulikuwa kati ya Simba na De Agosto kule Angola. Ni ukubwa wa Simba ama De Agosto alikuwa anaonekana kama wepesi hivi kwa Simba?
Yaani ukisema ukubwa, unaposema ukubwa, unajua watu wameweka neno klabu bingwa Afrika. Yaani wanacheza mabingwa wa nchi. Umeelewa? Lakini sasa hawachezi tu mabingwa wa nchi. Kuna kanuni mama ambazo wao wenyewe wanaziweka, labda nchi hii watapeleka watu wanne. Wawili watacheza klabu bingwa, wawili watacheza shirikisho. Lakini wale wawili sio mabingwa. Mmoja ndo anakuwa bingwa. Umeelewa vizuri? Yule Agosto yeye sio bingwa. Unalijua hilo? Simba naye sio bingwa. Kwa maana hiyo ukisikia klabu bingwa sio lazima mabingwa wanacheza. Simba sio bingwa, De Agosto sio bingwa. Unapocheza mashindano yale manake we mkubwa. Kama hujafanya vizuri kipindi hichi, kipindi cha nyuma ulifanya vizuri. Kwa maana hiyo nikirudia sana naona kama nitachelewesha muda tu. Simba kama Simba kwa Afrika hii popote sasa hivi anaenda anacheza. Popote pale apangiwe leo amsho bwana, leo unaenda South, nani Mamelodi mlete. Popote pale Simba anaenda anacheza. Leo Simba sijui wapi anaenda anacheza. Simba kwa sasa hivi anapofika nchi ambayo sio ya kwake, akifika huwa cha kwanza kabisa anamheshimu mpinzani. Ukishamheshimu mpinzani maana yake kuna vitu viwili. Wewe nyinyi wenyewe mnaambiana wachezaji na benchi la novu, jamani hawa sisi tunawamudu. Sare tunapata. Sawa, tafuteni sare. Hawa sisi tunawamudu, tunawafunga. Unawafunga. Yaani mtu anafungwa sio kwa kubahatishwa. Yaani kufungwa. Unajua kufungwa? Jana ukiangalia hata kuposesi, wale jamaa wameposesi sana. De Agosto ameposesi sana. Na ndio maana Simba umeona watu wakawa wanasema angalia Simba, wao kazi yao kuzuia tu. Angalia Simba, wao kazi yao kuzuia. Simba alikuwa anazuia, yeye yuko ugenini. Mheshimu mpinzani wako. Simba hamjui De Agosto. De Agosto naye hamjui Simba. Kwa maana hiyo Simba hawezi kukurupuka. Mliwapa Simba nyinyi jina Hamsa, si ndio nyinyi? Tulikuwa tunakurupuka kule. Tumeenda AS Vita, tumeenda Misri, tumeenda South Africa. Kwa hiyo mambo yale sisi tumeshaachana nayo mbali, tumeachana nayo mbali. Tumefika tumemheshimu mpinzani. Tukawa tunakaba kwa 75%. Tunashambulia kwa 35%. Unanielewa vizuri? Tukawa tunacheza kwa 75%. Tukawa tunapiga counter attack kwa 35%. Kwa hiyo sisi wale tumewafunga kwa kutumia counter attack. Tunawakaba wakijisahau tunapiga counter. Manake ule ndio ukubwa. Tukapiga chuma ya kwanza kweli, tukapiga ya pili, tukapiga ya tatu. Goli lao lenyewe si la mganga kaka lile. Wewe goli la mganga hujaliona jana lile? Shabalala kadondoka, refa anakuambia weka pale.
Kwa pila ambalo mmelipiga kule Angola tarehe 16 uwanja unajaa
Toka nchi hii iumbwe. Toka nchi hii iumbwe. Simba ndiye anayejaza uwanja. Unanielewa kaka?
na kusikia.
Yanga 1935, Simba 1936. Toka nchi hii iumbwe, Simba ndiye anaongoza kujaza uwanja. Yanga wakijaza uwanja, eiza mtu tu katoka pembeni, kalipa jamani TFF uwanja ukijaa milioni 500. Mtu tu katoka pembeni, bwana mimi nitanunua tiketi 20,000, huyu nitanunua 30,000, huyu nitanunua 40,000. Mnaenda bwana wapi tunagaiwa tiketi hizi? Twendeni Jangwani. Mnagaiwa. Stendi ya Magufuli, Chamanzi, Gongo la Mboto, Mbagala. Toka wewe uanze kuwa Mtanzania au uwe na akili zako timamu. Simba alishawahi kufanya hivyo? Mimi sina kumbukumbu hiyo. Kusema jamani Simba anacheza leo na timu fulani uwanja bure. Jamani Simba leo anacheza kuna tiketi za bure. Ushawahi kusikia? Kwa hiyo uwanja ule sio kuujaza mpaka kuutendea haki, tunautendea sisi haki. Na ule uwanja umejengwa kwa ajili yetu sisi. Wapo wengi hawajui.
Kuna muda Dewji
Mwaka, ngoja basi kwanza. Mwaka 2003. Mwaka 2003 Mkapa ndio alikuwa rais. Alienda kwenye ziara, anarudi pale akakuta watu wamejazana airport.
Anamuuliza hawa vipi? Wote wamekuja kunipokea mimi. Akamwambia hawa wamekuja kuipokea Simba. Wamemtoa bingwa mtetezi Zamalek ya Misri. Kweli basi mimi nitaacha kumbukumbu. Ndio lile dimba likatengenezwa kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo Simba bila kufanya vile Mkapa angeona. Simba bila kufanya vile Mkapa angeona.
Kumbe mlijengewa nyinyi ule.
Tumejengewa sisi na ndio maana tunautendea haki kaka. Tumejengewa sisi na ndio maana tunautendea haki.
Na ndio maana mtu hatoki.
Slogani yetu ni moja. Kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Mi wewe huwezi kuniwekea tu eti slogani iwe mvua iwe jua. Sasa slogani ya kilimo kwanza unaniletea mimi? Kweli? Slogani ya kilimo kwanza unaniletea mimi? Eti iwe mvua iwe mjua hatoki mtu. Sasa pale nani ambaye katoka? Tukiongea kuna kanuni na kuna sheria. Kikanuni pale nani katoka? Kati ya Yanga na wale nani wale Omdurman.
Bado kwa dakika 90.
Wanasema hivi, unapoenda ugenini ukipata goli hilo sawa sawa na hayo mawili, lakini mpaka mkondo wa pili unapoanza. Sasa pale tukienda nani kashatoka? Kwa maana hiyo sisi ule uwanja tutaendelea tu kuutendea haki. Uwanja wa Mkapa sisi tutaendelea kuutendea haki. Simba kumbukumbu yangu ndogo toka 2016 mpaka sasa hivi pale kafungua mechi moja tu kwenye mashindano ya CAF. Mechi moja tu Simba kafungwa. Tuache sijui Simba Day, tuache nini, tuache. Mechi moja tu. John Galaxy ile sijui inatoka wapi polini imetotea tu ikaja pale ikatufunga.
Botswana.
Mimi nikija wewe mimi nikikumbusha, mimi kuna watu wanakuwa mabingwa klabu bingwa, wanakuja pale hawatoki. Pale yoyote unamjua wewe pale akitumbukia pale hatoki. National Rally kaingia mara ngapi mle? National Rally mara ngapi kaingia mle? Katoka mle. Zamalek kaingia mara ngapi? Hawa kina AS Vita wameingia mara ngapi? Kina Kaizer, kina Orlando. Ndio maana mimi nakwambia kaka, Simba si wakubwa. Kwa hiyo mkubwa anacheza kikubwa, mdogo anacheza kidogo. Na ndio maana mkubwa anaanzia ugenini, anamalizia mdogo,
Nje. Nyumbani. Naanzia nyumbani.
anamalizia nje.
Nje. Kwa maelezo yako.
Msemaji kasema hivi, msemaji, yani mimi namuita msemaji ndio mimi. Lile semaji la kafu limesema hivi, tunaomba Yanga wao wasipate shida. Sisi tu watuache. Huku tunabadilisha ruti. Ndege si tumekodi kaka. Yaani Simba wanacheza ndege inatokota kaka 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 kaka. Ndege tumekodi kaka. Umeona ukubwa huo? Wamesema sisi tunabadilisha ruti. Tunatoka zetu tu hapa Angola Cup, tunashuka zetu Sudani. Tunamalizana nao wale. Yanga amalizana na Agosto, ataweza? Wewe mimi nakuuliza, ataweza? Umenielewa?
Hamna mwana Yanga nisaidie kujibu hapa.